Siri, siri ni Yesu, siri ya kufanikiwa, siri yangu, siri ni Yesu. Siri, siri yangu, siri ni Yesu. Siri, oh, siri yangu ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu, siri ni Yesu. Siri, oh, siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu ni Yesu.
Mnajua nini eh?
Ndio.
Nilianjikala depuis kule. Kinatwa na ungungu isina ya songi nibo siri, nibo necho siri si ya beni.
Mm.
Kwanza niliwaza ase kwanza kuko vyenye mko na siri yenye iko yenye naweza sikia na mimi.
Mm.
Waluba bechu tuli batu bali mu undi ngungwa misau ya bulabula.
Ndio.
Juu nikasikia tu habari na mimi naenda pale kukijiweni nasambaza. Iye tu acha tuli mbali.
Ndio.
Sasa ndio mimi kusikia baada ya sasa siri ni wakali musiri yao.
Mm.
Sasa mimi nasikia siri kama ni Yesu, si Yesu aita.
Ndio.
Yushi hivi yenye mko mwabe ka Yesu alifanya nini? Na depuis jana niko asikia sikia siri Mwakemba mukuko nini?
Okay.
Musoyola nyanyembo eto o studio.
Ndio, tumeshukuru.
Mwangachela bechu bombe ibwe eto tata. Nikuba mbeya ni msutu.
Haina shida baba.
Juu siwezi jificha. Bange bakwibisa bisa hapo chibwa sutu ilokwa. Ini pivot ine mwenyewe.
Kweli kabisa.
Tata nikubasutu.
Okay. Karibu kwanza. Karibu sana.
Asante bwana. Nilikaribia si niliingia kupalasere bila hata odie.
Ndio. Haina shida. Watu kama nyinyi ndio watu tunaowahitaji zaidi, ambao wanataka huo usutwa ili wafahamu zaidi.
Munao nihitaji eh. Kumbe usutwa nao ni ingine
Ni sehemu nyingine ya kazi.
Na wengine bange basi kache lumbaka ni bwe busuto ile eti. Lakini mimi najiachiaka yangu.
Ni muhimu zaidi.
Wengine manadharau waka.
Paki kwanza baiskeli wakuchukulie.
Acha basi nikamletee kiti.
Kiti.
Ndio.
Asho yana siti ikala baba.
Subiri kwanza nikuletee kiti mara moja. Yeah.
So, male siri wewe. Si bwana atukwake yetu na nani bwana? Mtu akuitambulisha bila vya eki.
Kweli.
Mimi nasema kangu kweli. Busutwa. Ndio kazi yangu. Yeah.
Uko sawa, uko sawa.
Siwezi kata no visane ati.
Mm.
Sitaki kazi.
Mm.
Okay. Karibu sana.
Sawa, sawa.
Tunashukuru kwa nafasi hiyo ya kutaka kujua.
Ndio.
Ni kwamba bwana, tuna maandalizi. Tuna maandalizi ya tamasha. Tunaandaa tamasha la Injili.
Yo. Benu bange mushikupika mashua.
Yaani hapa tunataka tuhubiri Injili kwa njia ya tamasha.
Sawa kabisa.
Kwa maandalizi ya kutaka turekodi na kushuti video ya kusambaza Injili ya Yesu Kristo ulimwenguni. Mhusika ni mimi mwenyewe. Naitwa James Mwene.
Njoo. Basi nilikuwa siyui na ungongwa siri siri sha imanyangeli.
Ndio hivyo, siri ni hiyo mafanikio.
Kumbe sasa na mwe munaanza kupiga show. Sasa na kulipisha.
Kidogo tu, ni kidogo.
Kulipisha kidogo.
Ni kidogo, sio hela nyingi sana.
Saa ngapi?
Watu kama wewe ni 5,000.
5,000.
5,000 tu.
Hii ya bei ya chini 5,000. Na ule sasa angalia kwanza. Na madansi mosi muba.
Kila kitu na chakula kitakuwepo.
Chakula. Kula ikula.
Na kula itakuwepo.
Kweli.
Karibu sana.
Ndio.
No, tata. Siwezi kosa. Nitakuwa pa.
Unatakiwa uwepo.
Sasa Namu be ani shini chichi kambola mwene ombe.
Ndio. Itakuwepo.
Bwana.
Na soda kidogo. Na maji.
Na soda kidogo. Neno ya Mungu ikuwe juu babiana baisha haribika mbaya. Mwa una mubungu susu becha babiana bilumba kibongo bawa ishina ni kamba mwene ombe iku. Atuka mubongo eta mwaike chikambola mwene ombe.
Ndio.
Basi bi mashosho to momona ba kwamba kaba ba eta itabinta to ngwi kambola mwene ombe.
Ndo hapo sasa.
Na kile olu musuku nilienda kako siku moja. Naenda ona ba kwamba keshi bakulu abino ba heta bino. Numbona natwa wa ila tola. Sisiki neno ya Bwana abaseme hata utuba ibi no.
Karibu kiongozi.
Karibu, karibu.
Wazima.
Mko vizuri?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu tena. Asante sana.
Naona mko na ndugu hapa. Muda mrefu nasikia mnaongeongea kwa hapa nje. Nilikuwa sijui mnaongea nini. Ila nimesikia sikia kelele kelele hivi.
Ndio baba yenu.
Ndio mwenyekiti.
Mwenyekiti wa maadibisho.
Mwenyekiti wa maadibisho. Nilikuwa napita tu mwenyekiti, njoo nikasikia siri siri na bechupa eti bazee baza simona ndo niulize ni siri ya nini. Juu na mimi nakuwaka de quartier wa hii. Sasa niliona umweni kuiulizia anwamo esha esha bawamba kikimba kimba ili itube. Ndo nikauliza huyu vijana wetu. Ndo ananiambia hata bako nacho binu vya bawamba.
Unajua
Ndio pia hivi ndio tata wa ine.
Sawa, sawa. Unajua kuna kitu nimejifunza katika mazungumzo yenu. Wewe
Na kaka sutu. Yuwa
nje tu ya usutwa. Ndani yako mna upeo.
Upeo.
Ndani yako mna upeo.
Basi sijioni. Kuna jiona ona hivi.
Na ule upeo unafanya ushawishi katika nini? Jamii ya watu. Wanapokuangalia watu na kusikiliza, watu wengi wanavutiwa na mambo yako.
Ile ni kweli juu na mie ma ine olio ligala. Ni sotenda. Ibatu baomba kabosi bakubakimya no. Na si Na nasemaka kweli.
sana.
Ini ni late yeye na shana yuwa shikase yetu.
Sikiliza nikwambie. Kuna jambo ambalo nimependa kukushauri. Huyu na wewe mkiungana mnaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Kweli.
Tena na kuahidi.
Ndio maana nilisema wewe sio sutu. Unatakiwa usimame kama wewe.
Ujiamini yani.
Ni kibobo chwane sutwa bwana mna bana na njogisi ba mingi hivyo bana nitaka itaka quartier yetu yote. Ana ona aveni oso sasa ngasutwa no sutwa.
Nje tu ya usutwa. Pengine ni kwa namna moja alichukulia, lakini kuna kitu pia ambacho nimeangalia. Wanasema hivi, kuna maandiko yanasema katika Methali ya kwamba sikio lisikialo lawama zenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Akatae maonyo anaidharau nafsi yake mwenyewe.
Mwenye anakataa kuonya
kabisa.
Nasikia huko.
Na ninajifunza katika muungano wenu kwa huduma ya Mungu. Nyote ni Wakristo eh? Ni vizuri msogeze kazi ya Mungu mbele. Mbarikiwe sana Bwana.
Asante sana.
Awabariki.
Asante sana
Nawatakia kazi njema.
Ndio baba yangu. Merci sana.
Karibu tena baba.
Muungano wetu ni wa maana. Ebo banu bani bonzizi ko nyuma no.
Wasikuacha nyuma.
Bako naniacha.
Ushirikiane. Kazi ya Mungu inaomba ushirikiano. Vipaji vyenu vitafanya kazi.
Asante
Mbarikiwe sana.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya.
Mungu na wewe akubariki. Sasa mwatendi mwenyekiti. Sasa kama ndio mwenyekiti, mulisema itakuwa wapi?
Itakuwa sekta ya kwanza.
Sekta ya Ye, sekta ya kwanza ya Methodist huru ya mzee Akulilana.
Methodist.
Sawa kabisa. Sasa itakuwa tarehe ngapi ndio mna?
Tarehe 28 mwezi wa pili.
Le 29.
Le 28.
Le 28, ile le 28 deja. Sawa kabisa. Le 28 ya mwezi ya pili.
Yaani tunafunga mwezi
na kufunga mwezi. Belu bala belu moyo bonjao okwe.
Yaani mambo si mabaya kabisa.
Kweli.
Ndio kabisa.
Ete watu wa sawa bwana, haina shida.
Ndio.
Nilisikia sikia unayo shi bato ya quartier. Hauwezi sikia ka kitu shi osichwa na bechuba sutu. Nacho direct.
Nawe tayari
Kapike yolongita. Uzungu ngwa Diamond na wenu mwaite we. Kombelo okyo solo.
Siri, siri, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kubarikiwa, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa. Oh,
Bwana, mimi naenda direct.
Asante sana.
Mungu amebariki sana. Bwana mubarikiwe bwana. Siri ni Yesu, endelee no. Sawa sawa. Tunakesha pale kuimba. Tukeshe.
Haya.
Repetition.
Sawa sawa.
Siri, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh siri yangu, siri ni Yesu.
Nishira kwa gaya
Brother, unajua kama unanikera sana siku hizi.
Bwana, acha kunisumbua. Wewe nitakwambia mara ngapi?
Samahani kwanza, nahitaji basi tuongee basi.
Wewe kama unataka kunywa niambie nikununulie pombe, sio anze kunisumbua na swala yako ndani hapa.
Basi brother.
Tutaongea nini? Wewe umeshaniambia.
Zamani ulikuwa na swali sana lakini leo vipi?
Uswali ndio nini?
Brother, tuongee kwanza. Tuongee kwanza brother.
Abange mu bakanya bile bange babadi babo.
Mtungi.
Aso bakoko baba.
Mudumu. Kalushira uno bani chopa, unuchela wichopa Ah, subiria kwanza, usinisumbue, usinisumbue.
Ah, brother, acha Tuongee kwanza brother, unakuwa kama
Hii ni sehemu ya kanisa. Hapa tuko kanisani.
Sio kanisa.
Hii ni kanisa.
Tuongee kwanza.
Mahubiri mpaka huko.
Mbona hivi lakini?
Oya. Oya. Oh, unazingua sawa. Unazingua.
Ona bro, huyu hapa kakaangu.
Mosoba koko baba.
Kakaangu huyu hapa bro, samahani kidogo.
Wewe nimeshakwambia hii sio sehemu ya kunihubiria. Ukitaka kunihubiria fika nyumbani.
Siri, siri, siri ni Yesu.
Karibu, karibu.
Siri.
Oya, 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 nenda tusia tunacheza tunalewa sawa.
Mudumu.
Maana twende kwa shie wote. Siri.
Oh brother, brother, samahani kwanza. Unatokea wapi brother?
Siri ni Yesu.
Mudumu.
Natokea wapi kuesenjo kwenye?
Wazingua wewe.
Angalia. Kama unataka pombe nenda kamwambie.
Yesu
Haina shida basi, kukunywa pombe ni shida.
Mwambie sasa kuletea chupa mbili, mbona
Ataleta. Eh bwana, ni hivi. Katangole. Benu muko unde ondi mkotetenda niko sutu. Na kila mara mimi nakuyaka kuyaka hapa.
Na unakera busu, hatutaki busu.
Sawa sawa, moya busutu yangu inafanyaka kazi.
Kama ni busutu sitaki.
Ah, huyu anaomba mtungi, huyu anataka kunywa mtungi.
Mzee. Mzee.
Ah, nusu kushoso.
Mzee.
Mtungi.
Unajua nilikuwa nakuheshimu sana wewe mzee.
Ah, leo sitakunywa, mimi sipendi kunywa leo.
Kumbe unaona kunywa pombe unatumia mzee, unatumia kilevi.
Hii nakunywaka. Hata Bwana alitengeneza mvinyo.
Mudumu.
Na akasema kunyweni ila msilewe. Wasisangana hivi Sasa
Basi yameisha.
mwana wa uli.
Mbona nyinyi mnataka kusumbua?
Ah, achana naye. Eh bwana, mi kenye nileta ni Bwana munasemaka ase mi nisutwa kweli na nilisutwa kweli. Lakini kuku ingine maneno yenye mimi nasemaka ya kweli.
Kuna nini?
Tena yenye iko na faida kwa kila mtu.
Si utuambie sasa kuna nini?
Hey! Ni leo mkartie yangu muko na kesha kesha babiana kuimba.
Pale chini.
Ehe, aseme ni nani ni concert yenye itakuwa. Kuko concert manake show, tena concert evangeliste. Manake concert ya Kikristo.
Tuko kanisa.
Eh? Ah, haiko aseme kwa kanisa.
Tuko kwa kanisa.
Sikia wewe.
Nilikuwa nasema
Concert ya Kikristo basi huko na waza hii makonsere yenye munaendaka ni nini tofauti na hii. Ushawahi kwenda mkonsere ya Kikristo? Ushitango yope momo ne bile wondo wae. Inakuwaka na raha yake nyiko difera na raha zingine. Hey, ni miaka ngapi tuko hapa tatu na monaka equity hii. Konsere ya Ukristo ushakawahi kuiona? Lakini hivi nataka kuwa. Tena wanasema sasa itakuwa ni le 28 mumwezi hii yenye ya pili yenye tuko naingia hapa hapa.
Sasa mzee, itakuwa wapi?
Kifunga mwezi.
Wapi mzee?
Siri,
Ana na bano bana.
Obetuna manya.
Mungu ndio tubi Mungu iyo tu wetu sasa
Ubelebe hata nibambie mimi ndio nawaambia.
Kwa hiyo leo ndo naamua kuja kutuhubiria hapa.
Hey!
Mwache aseme, mwache.
Inonge kweli nile mlambete ewe ni na osisola maoni.
Sasa kwa nini unakataa pombe?
Yo.
Kunywa.
Leo nitakunywa lakini siandaa kunywa leo. Na unda kwanza hata ngumu wenu yasonga kidogo.
Tana faranka bi, tana faranka.
Mane baba nitabauzia kweli.
Beba.
Hakika ya Mungu.
Bwana.
Mzuku ato dowe ya.
Haina shida
Mzee, acha kwanza kunywa, tuambie kwanza habari mzee.
Mema mudumu ulete ngine.
Unaona ingine venye biko Dede longe talonge mwana wabo ule benu bata.
Tulia tumusola Yesu faranga.
Ni petit frere wetu mwenye shi tunayua. James. Iwanda bino vitu byose bino baba iwanda icho concert.
James gani? James.
Ina jecha unamwa.
James mwene batu.
James Bulengwa.
Jeba wamanya we tata.
Aha, yule jamaa anaimba sana huyo.
Ule nani ule naye alikuwa anapiga nani ule alikuwa
Anaimba mzuri sana.
Si nilikuwa nakwambia brother.
anakunywa ule pombe.
Iko naimba sauti kweli. Abimo.
Mlevi huyo.
Hapana. Ali mwana ulimukimba vyangine sana.
Kile.
Na njo vipaji vyenye shi tuko na bezwe navyo.
Sasa wewe unahitaji tufanye nini? Wewe unakuja kutusumbua tu hapa.
Na kesho yenye iko ni hii. Bali bana batuhitaji support. Unajua tuko na kunywa kweli lakini Mungu tumuyue. Mungu naye ni wa maana kwa upande wetu. Unaona tulale tulamuke ni kwa ajili ya neema gani? Ubona sole hicho wangoshila engo mweze ta a.
Kwa neema ya Mungu.
Lakini umbaka mwana wambale mu wele ali atumule mulanye chumi imiembe vipi. Na ndio maana inabidi naye kumwabudu kwa wakati yake. Si vile?
Eona boko au.
Hata Yesu alisema mpeni Kaisari aliyo yake.
Weka hapa.
Abana jaka watu anyanga bana.
Na Mungu no sola tata no sola.
Weka hapa.
No sola shina le.
Msa umutoa tulushila ucho Yesu Yesu Yesu.
Sina usimwa msao. Yesu ali wa maana.
Yesu we mano anyanga tumusola.
Yesu haiko humu.
Ye, na mwenye Yesu ala
Weka hapa.
Jamani, tumsikilize basi kwanza.
utuminalo. Ni muhimu.
Weka hapa.
Mpatie nafasi brother.
Ni muhimu.
Ungolo wabo.
Ah, tumekutana tu hapa.
Mimi nabaambia hiyo itakuwa nani?
Mimi nakuja kumchukua kaka yangu hapa, rafiki yangu.
Ongeeni vyenu mkimaliza moto.
Methodiste huu. Ile ya mzee kulilangi.
Hapa den.
Yani ile sekta ya kwanza hii. Methodiste huu.
Najua.
Pale vile. Isi.
Ah.
Toyo mwana wetu mwana James vitu vyalo tuitira. Na Mungu ni wa maana sana.
Wametuandalia nini?
Pako nisha kuambia kuko neno mbili. Kuko neno ya kiroho na neno ya kimwili. Pana chakula ya roho, chakula ya kimwili nayo iko pale. Maana chakula ya kimwili Yesu betenga yo babu sina wali twamata amata twali. Na ya kiroho ni neno ya Mungu. Ilimutuma betu twaishi. Si ndio hii? Na hakuna vingine vya ajabu tofauti ya unaenda na kamchango kidogo lombakalwa support yawe tu mwana. Hey!
Kashi ngapi?
Hii unamsupport ni kwanza tena natia bei ya jani shike ni kuchoba elfu mumabe.
Mimi nishaelewa.
Ni 5,000. Ushaelewa?
Sasa mimi naenda, mimi nitakuta huko.
Solingi chichi obie niko ndila ubyo.
Nimesha.
Ewa ye ewa tana eungwipa sina shiolewesha ungu.
Tana ungba. Basi. Tana shaolewa mama.
Tao inau.
Bunde maonda na chushukula.
Amani.
Amunudumu.
Nitakuta huko, mimi naenda.
Sawa.
Utono bwana benu
Itakuwa le 28 lo aso ya olo sino satenda.
Iko huko. Huko najua huko.
Le
Mudumu.
Ni huko.
28 aben.
Ono tana ya bino, tana ya bino.
Ah, brother. Brother.
Acha aende, mwacha aende. Mwacha aende.
Sasa kwa hiyo umehakikisha kwamba umeokoka.
Baba, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Na wele sewa
Na mimi
Brother, twende sasa.
ni twaya u.
nitaenda. Na mimi nitaenda.
Na wewe utaenda.
Nitaenda.
Tu ye bwana tatuna usia bwana.
Twende.
Utakosa ye kwenda.
Twende sasa nyumbani.
Abu ya. Ebo mama mamu tenda mi bana maliko. Aliku moto wa.
Maliko male kweli lakini sasa betu tatoe tali. Nabi kama tatoe taliko tatuna usia.
Ah.
Si ni ile mchango tu ya 5000 na unaingia. Tulimukula maonde mano frangu bula.
Yangu yapo.
Kisha 5 ushinipi mi. Nde utuma na utuma na chikula maondele abi.
Tukutana na beba naweza kunywa pombe.
Abata.
Osoro sele onani maliko.
Maake hata nimpatie yeye, yani wa James ya.
Oh,
Na mimi hapa.
Hata nimupe zake juu.
Tena sibira lango mumbaliko.
Sasa atabandika majina. Tushetia simwandi amen.
Mumbaliko.
Oyo bwana liko no tuna mshato
Nabira lango chana.
Kaka mimi naondoka kwanza.
uita tulimuita mchango bi.
Unondo.
Dogo ameamua kunipeleka nyumbani.
Bwana ali mwana wangini bwana
Nami niko na kwenu.
Sawa mzee, nashukuru sana brother.
Bwana mwana weteta bitu bya mwene ombela niyo mana
Mudumu. Tongele manu maonde mwana. Oh, nayo ndano ngufranga cha chali.
Baba hapana.
Ade. Oba.
Ade njoni sema 11 unwamba chinga ula wambe efu chita.
7 tweet.
Mimi nakwambia ni hatari ndugu mkaaji wa nani wa Nyarugusu. Acha nikwambie kitu kimoya, kama 11 ya mwezi wa pili kutakuwa ni bonge la show yenye hayawahi kuonekana. Hii itakuwa ni funga breki.
Iko kule ku D1. Usikose hiyo siku le 28, nakwambia ni shida. Kuya ujionee vipaji ya batoto yako yenye iko natumika uungwa yala Mungu we. Utaona upako wa Yesu Kristo jinsi anavyopakala watu yake. Siri, siri. Siri ni Yesu, siri. Chile chobe 5,000 nose waingila. Banakuambia kuko chakula aina mbili, chakula ya roho na chakula ya kimwili. Manake ulya wali wa yote mpaka mwenye walo uli sawa. Lulu suku lusakya nkungu luisola soda. Kama uko miaka ya kunywa soda hii siku kikuu, utakunywa kabisa mpaka wewe peke unasema hanuna ni soda. Nakwambia ni shida, itakuwa ni le 28 ya mwezi wa pili. Usikose. Siri ni Yesu, siri.
Naamini watesi wangu hawatoni.